Habari Mtanzania, hapa ndio sehemu pekee unapoweza kupata habari zote za siasa, jamii, michezo, burudani na mahusiano. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Asante. Nimesimama hapa kuhusiana na swala la mbunge Tundu Lissu kurejea Tanzania. Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye yupo nchini Ubelgiji kwa ajili ya kupata matibabu baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana mwaka jana akiwa nyumbani kwake Dodoma muda mchache baada ya kutoka bungeni. Tundu Lissu alifanya mahojiano na BBC hivi karibuni na amezungumzia hali inayowakabili wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania. Katika mazungumzo yake na mwandishi wa habari wa BBC Zuhura Yunus, amezungumzia hali ya upinzani nchini Tanzania. Kwa mujibu wake, upinzani unakabiliwa na wakati mgumu sana chini ya utawala wa sasa. Alisema, wapinzani hatujakaa kimya. Viongozi wa upinzani wanapigania maisha yao. Tuna familia, huwezi kama unaambiwa uwe mahakamani kila siku ili ujitetee. Huo muda wa kwenda kufanya kazi nyingine unakuwa haupo. Lakini kusema kweli hatujanyamaza. Lakini ukatili ambao tunakabiliana nao ni mkubwa sana, alisema Tundu Lissu. Hata hivyo, amesema ana mpango wa kurejea Tanzania na kuendelea na majukumu yake kama mbunge hivi karibuni punde atakapopewa ruksa na daktari. Lissu amesema pia bunge la Tanzania halijajikimu kulipa gharama za matibabu yake tangu alazwe hospitalini. Hata hivyo, serikali ya Tanzania kwa upande wake imeeleza kuwa Bwana Lissu hakufuata utaratibu unaotakiwa wa kupelekwa kwanza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili aweze kuandikiwa mapendekezo ya kupelekwa na kutibiwa nje ya nchi au katika hospitali nyingine. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai ameiambia BBC Dira ya Dunia kwamba iwapo utaratibu huo utafuatwa, hata sasa malipo na huduma zote za matibabu zitalipwa na Bunge la Tanzania. Watanzania au wengi wanajiuliza, Lissu alishambuliwa akiwa kwenye gari. Je, anaporudi Tanzania atatembea na ulinzi wa aina gani au atapokelewa vipi? Usisite kuniachia komenti yako hapo chini, like na vile vile subscribe. Asante.